QJ, kuna nyimbo yoyote ambayo umefanya ya gospel?
Yeah, kuna tracks ambazo nimezifanya. Kuna wimbo unaitwa My Savior na kuna wimbo unaitwa Wanataka. Kuna nyingine inaitwa Naona. Naona hii inazungumzia kwamba nilipotoka lakini na ninakokwenda naona.
Tupe kidogo. QJ huyu hapa mtazamaji anataka kusikia kibao hicho baada ya kuokoka. Je, yaliyomo yamo?
Nakwambia milima mabonde, safari zote nishapitia, bado kidogo safari mimi kuimaliza. Pia vikwazo vingi mimi nimeshapitia, nimeshakuwa mkufunzi sasa nite preacher, na sitakuwa down bali nitakuwa up, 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 not down. Na kwenye maisha mengi nimejifunza, pia kutokuwa na dharau. Hey. Wapo wengi waliokata tamaa kwenye maisha, walishashindwa, wameshavurugwa kisaikolojia. Yesu ndio wa kuwafanyia counseling. Now I see the way I go, I don't wanna losing anymore. Now I see, now I see the way I go, I don't wanna losing anymore. Now I see.
Kuna gita hapo.
Hii nitakupigia wimbo wa toba.
Kimbilie Yesu. Tumeisikia hii nyimbo. Je, kuna msanii yote ambaye wa nyimbo za Injili umeshafanya naye nani collab?
Kwa upande wa kazi, kuna watumishi ambao tayari nishafanya nao. Kwa mfano kama hapa kanisani tuna kundi ambalo linaitwa Waters of Life.
Okay.
So katika hii Waters of Life kuna wimbo ambao tumeufanya unaitwa Huu ni Mwaka Wangu, ambao idea ilitoka kwa baba yetu DSK na akatupatia maandiko. Kwa hiyo sisi tuliweza kucreate melody pamoja na instrument. Kwa hiyo ule wimbo tumeweza kuukamilisha, tumeushuti na humo ndani tulikuwa watu ambao wamehusika, nikiwemo mimi QJ, akiwemo Deborah, akiwemo Benny, Pastor Benny ambaye ye kwa sasa hivi nafikiri yupo kama Kahama hivi, lakini pia kuna Tony ambaye ni producer, aliproduce huo wimbo na mke wa mchungaji ambaye anaitwa Godliver, mke wa mchungaji Jordan ambaye anaitwa Godliver.
Okay.
Kwa hiyo humo tuko watu kama hao. Kwa hiyo soon tu huu wimbo utaweza kutoka na nafikiri watu wataweza kuuona.
Okay.
Wengine ambao nimeweza kufanya nao kuna Pastor Emmanuel Malugu, yeye huyu ni mtu wa ana rap hip hop gospel.
Yeah.
Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Ronnie. Ronnie. Huyu pia nimefanya naye, naye anafanya hip hop gospel. Kwa hiyo kuna wengine pia ambao wanatarajia kufanya nao kama pia Walter Chilambo nimeweza kuzungumza naye. Kwa hiyo kuna majukumu ambayo sasa hivi niko nayo, nafikiri tukishamaliza haya mambo ya retreat ndio nitaweza kwenda kufanya naye hiyo kazi. Because pia naye kuna majukumu alikuwa amembana bana. Kwa hiyo na mimi nikamwambia bwana, kwa sasa hivi nimebanwa kidogo, let's tuache kwanza haya mambo kwanza yapite, tumalize hili jukumu alafu then tutaweza kufanya.
Umeshafanya uzinduzi?
Hapana, bado hatujafanya.
Oh, bado hamjafanya.
Bado. Lakini hiyo iko mbioni.
Okay. Swali la kizushi, ungetamani siku moja Wakali Kwanza kurudi
Wakali Kwanza warudi, lakini katika njia hii ambayo niko Ehe.
huko huko? Kwa hiyo mtalihitaji Wakali Kwanza gospel au itakuwaje?
Na sasa hapo watakapokuja huku ndio tutajua Roho Mtakatifu atatushuhudia tu.
Ongea nao sasa hapa Q nani Jocelyn na Makamua wanakutazama hapa. Ongea nao.
Najua hawa ni ndugu zangu na kila mara tunawasiliana. Mungu anawapenda sana. Natamani tubadilike, tumtumikie Mungu ili kusudi tuweze kutembea katika ile njia ambayo Mungu ameweka kusudi letu hapo. Nawakaribisha sana.
Okay. Hapa tuna madamu hapa na ni mtumishi wa Mungu. Tunataka tufahamu kanisa linapatikana wapi na maeneo gani, Yeye ataenda kutuelezea kwamba kanisa linapatikana wapi.
Okay.
Karibu madam.
Kwanza ni wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Pastor Upendo Kasekwa. Niende moja kwa moja, kanisa linapatikana wapi? Kanisa la ABC Global duniani liko maeneo mengi.
QJ, mitandao yako ya kijamii ambayo unapatikana, watu wakufuatilia huko na wahubirie Injili ili watu waje kwa Bwana.
Naam.
Karibu.
Sana sana napenda kutumia Facebook ambapo ukiingia utakutana na akaunti yangu ni Quality Joseph QJ.
Kwa
Ukiandika hivyo unanipata. Lakini yeah.
kote huko Instagram, TikTok,
TikTok hapana, mimi niko tu WhatsApp na WhatsApp pamoja na Facebook. Kwa hiyo kwenye TikTok bado sijaingia.
madam, mitandao ya huduma.
Okay. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, tuna akaunti za aina mbili. Tuna akaunti ya kwanza ambayo ni akaunti ya Bishop mwenyewe ambayo inaenda kwa jina la Dickson Corneli Kabigumila. Kwa hiyo ukienda Facebook unampata kwa jina la Dickson Corneli Kabigumila. Ukienda YouTube unampata kwa jina la Pastor Dickson Corneli Kabigumila, na ukienda Instagram unampata kwa @KabigumilaDickson. Lakini pia akaunti ya pili ambayo unaweza kutupata ni akaunti ya kanisa ambayo inaenda kwa jina la ABC Global Church. Hiyo ABC Global Church unatupata kwa jina hilo hilo pale YouTube, unatupata kwa jina hilo hilo ukienda pia Facebook, lakini na Instagram. Tupo pia na TikTok.
Swali la mwisho kabisa namaliza, swali la mwisho namaliza la kizushi kwa QJ. QJ, mlipokuwa Wakali Kwanza miaka ile mnatikisa dunia mzima ilisimama. Je, mlishawahi kwenda kwa waganga ili mvume, kwenda kusafisha nyota?
Naweza kusema kwamba kipawa kama kipo ndani yako haina haja ya kusema kwamba uende kwa mganga au kwa nini. Kikubwa kama kipawa kipo, inatakiwa ukichochee kwa kufanya mazoezi, sawa. Na ilifika hiyo stage kwamba kuna watu walikuwa wanatamani kwamba bwana, sasa kwa sababu sasa hivi hamfanyi hivi na hivi, twende kwa waganga. Nikamwambia mimi tangu natoka na mpaka nimetoka sijawahi kukanyaga kwa mganga, kwa hiyo sitaweza kufanya kitu kama hicho. Ndipo nikagundua pia mziki huu wa kidunia una mambo mengi sana. Kwa hiyo sikuwahi
Kati ya ukuwahi kabisa wala kufikiria, kati ya Jocelyn Makamua na QJ, nani alikuwa na elementi za kutaka kwenda kwa waganga ili nyimbo zenu zipigwe redioni zikubalike?
wala kufikiria.
Kati yenu, kati ya watu nyinyi watatu, nani alikuwa na element hiyo?
Of course sisi ni watu ambao tumetokea katika familia ambazo zinamjua Mungu.
Okay.
Unaona eh?
Amen.
Hatukulelewa katika mazingira ya kusema kutegemea sana imani potofu.
Amen.
So that's why tulipokutana tukaweza kuunganika na kuweza kufanya mziki kwa pamoja. Na hata hivi inapotokea ni kwamba mimi niko tofauti, ni kwa sababu nimeamua kwenda level nyingine. Umeelewa? Kuna wakati inatakiwa uangalie maisha yangu sasa hivi, hiki ninachokifanya kitaniletea faida gani huko baadaye. Je, najenga kizazi au nabomoa kizazi? Sababu kuna miziki ambayo sasa hivi ukiitazama, ukiisikiliza haina maadili kabisa. Sana sana ni kuharibu kizazi hiki ambacho kipo. Lakini ukiangalia mziki ambao ulipita nyuma, nisiseme uongo, mziki ambao ulipita nyuma kiasi fulani ulikuwa na maadili fulani, ulikuwa na maadili fulani, sio sawa na sasa.
Enzi zenu, enzi zenu.
Ingawa sihitaji sasa tena pia kuwa nishagundua kwamba kule sihitajiki, nahitajika
Ya kale ya kale
ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya.
mapya. Okay.
Unaona? Kwa hiyo tunachohitaji sasa ni kuihubiri Injili, watu wapate kumjua Mungu, waokoke, na wao pia wakishaokoka wabatizwe na kufundishwa.
Yeah.
Kusudi ni lile lile kama nilivyosema, unapookoka jua na wewe una kazi ya kufanya.
Ukiachilia Makamua na Joseph, wasanii gani wengine unatamani waje huku kwenye uokovu? Ungetamani unasema huyu dada angekuja kwenye uokovu huyu. Unaumia sana
Of course siwezi kumtaja mmoja, naweza nikasema ni wote. Wote.
Kwenye Bongo Flava.
Wote. Cause haya maisha ya muziki wa Bongo Flava yana mwisho wake. Lakini unapofanya kitu cha kimungu huwa kinabaki, kinaweka alama. Wewe angalia role model wetu sasa hivi. Nikisema zamani nasikiliza muziki wa Bongo Flava, naweza nikakwambia labda role model wangu alikuwa Usher Raymond au Craig David au R. Kelly au Sisqó au Ginuwine au nani au tuseme sijui nani, watu lukuki lukuki. Lakini sasa hivi role model wetu ambaye tunapaswa kumfuata ni Yesu.
Amen.
Ndio role model wetu sasa hivi.
Amen. Ah, bwana, sisi tunamaliza bwana QJ, kama kuna neno la mwisho tufunge.
Neno la mwisho, cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kumtumia baba yangu Dickson ambaye ndio ameweza kunifanya mimi leo hii naonekana namna hii. Ni naweza kusema kupata wokovu ni neema. Ndio maana watu waliponiuliza swali kwamba kuhusu habari ya kuwahubiria wenzangu, nikakwambia kwamba hii inahitaji maamuzi, lakini pia ni neema. Kwa kuna mwingine mpaka anakufa anaweza asipokee huu wokovu, bado kuna ubishi ambao uko ndani yake. Kuna kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni kibaya sana. Kwa hiyo naweza kuambia watu kwamba tusiwe na kiburi cha uzima, tusishupaze shingo, tumpokee Kristo awe mwokozi wa maisha yetu, ili kusudi tuweze kutembea katika yale makusudi ambayo ametuwekea ndani yetu. Na hii itatufanya tutengeneze msingi ya hata vizazi vyetu ambavyo vinakuja nyuma yetu.
Mashabiki walituma message wanasema, je, muulize QJ kwamba tusimtarajie tena kwenye upande huu wa Bongo Flava
Ni kweli kabisa wasimtarajie.
Forever.
Ni kweli kabisa wasimtarajie.
Huwezi kurudi tena.
Siwezi kurudi tena.
Tusave video hii.
Save kabisa.
Tuisave kabisa kwamba hutorudi tena.
Isave kabisa. Isave kabisa.
Umebadilika kabisa.
Siwezi kurudi tena. Yeah.